أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وآله الطيبين الطاهرين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa neema hii adhimu ya kuweza kukutana hapa tena leo, ikiwa ni siku ya tano, siku ya sita leo, tukiwa tunamkumbuka Imamu al-Hussein salamullahi alayhi, huyu mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye alisimama zama ambazo Uislamu unakabiliwa na kumalizwa, pindi ambapo Uislamu unatawaliwa na mtu kama Yazid bin Muawiya. Akasimama akajitoa muhanga kwa ajili ya kuunusuru ule Uislamu na kunusuru sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea na majlisi zetu na tutafungua hadhara hii kama kawaida kwa kusoma Qur'ani, na tunamkaribisha ndugu yetu Alhaj Zafar Sharif aje hapa tusomee matayasara min al-Quran. Karibu. Just for a few minutes.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى وجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. آمنت بالله صدق الله العلي العظيم.
Shukran jazilan, asante sana ndugu Zafar Sharif. Ndugu mlohudhuria, kabla hatujaanza, ningependa tu kuwapa taarifa ya kwamba kwa wale ambao wenye kuwa na taarifa, wale wasiokuwa na taarifa, tumefikwa na msiba wa ndugu yetu ambaye ni Sayyid Nashir, ambaye tulikuwa naye jana hapa, lakini jana Mwenyezi Mungu Aliamua kumchukua. Hivi hatunaye tena Sayyid Nashir ambaye picha yake iko hapa mbele. Ni majonzi kwetu sote, lakini inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Tunaendelea na majlisi yetu kama kawaida, na leo ni siku ya sita, na Samahati Sayyid Aidarus kutoka Lamu anatuwakilishia mada inayosema Sayyidina Al-Hussein alayhi salam na mapambano yake dhidi ya bid'a. Na kama tulivyokuwa pamoja jana, alikuwa anatuelezea kwa kina sasa maana ya bid'a, na bila shaka sote tuna kiu ya kuweza kuendelea kumsikiliza akituwekea wazi swala hili ambalo ni muhimu sana na ambalo linatatiza jamii yetu mahala popote tulipo Waislamu, na ambalo limekuwa ni kiini cha fitna katika ulimwengu wa Kiislamu. Kwa hivyo tunamkaribisha Sayyidina, falyatafadhal mashkuran baada salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
الفاتحة إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات، وبالخصوص إلى روح المرحوم السيد ناشر رحم الله من قرأ السورة المباركة الفاتحة وقبلها الصلوات. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والرداء. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم، يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. سماحة شيخنا السادة العلماء، wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Ar-Rahman allama al-Quran, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Ash-shamsu wal-qamaru bihusban, wan-najmu wash-shajaru yasjudan, was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan, alla tatghaw fil mizan wa aqimu al-wazna bil qist wa la tukhsiru al-mizan. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Kabla ya kuendelea na mada, ningependa kusahihisha Kosa la kusoma aya iliyotokea jana. Kuna aya nilisoma inayosema wayasalunaka anil mahidh qul huwa adha. Kulingana na Qur'ani ni fa'tazilu nisaa fil mahidh. Mimi jana nilisoma fajtanibun nisaa fil mahidh, ambapo ni makosa kwa sababu Qur'ani lazima isomwe vile ilivyoteremka, ingawa neno ijtanibu na neno i'tazilu linamaanisha maana mamoya, bali kuna baadhi ya qiraat mansuba ila Umar bin al-Khattab kwamba yeye alikuwa akisoma hii aya kwa qiraa cha fajtanibu badala fa'tazilu, lakini nasi iliyoko katika Qur'ani ni fa'tazilu nisaa fil mahidh. Ningependa isahihishwe kwa wasikilizaji na ile CD iliyotangulia. Tuko kwenye kuieleza bid'a na nilizungumzia ili tendo tuweze kulisifu kwa wasifu wa bid'a, au mtu anayetenda tendo ili tuweze kumsifu kwamba yeye ni mubtadi', pana lazima kuwe na misingi fulani tuihakikishe. Msingi wa kwanza tukasema kwamba albid'a hiya idkhalu shay'in fi din, ni kuingiza kitu au jambo au tendo katika dini. Hapa nikasema kwamba kuna mambo ni ya dini, kuna na mambo ni maisha ya mwanadamu ya kawaida. Kwa hivyo bid'a haizungumzii maisha ya mwanadamu ya kawaida yenye msukumo wa kimila na desturi zake na mabadiliko ya maisha kama usafiri, namna ya kuishi katika majumba na kadhalika. Pili, katika msingi muhimu wa kuweza kulipa tendo sifa ya bid'a, watuambia maulama ni adamu dalil ala annahu min ad-din. Ni lazima kukosekane dalili ya kisharia ya kuthibitisha tendo lile haliko kwenye dini. Na dalili tunayoizungumza, tunazungumza Qur'ani na Sunna na misingi ya istinbat ambayo hatuwezi kuizungumzia hapa, inaotegemewa na maulama. Na jana niliashiria baadhi ya misingi jinsi ya kufanya istinbat katika Qur'an na jinsi ya kufanya istinbat katika Sunna, kwamba si mambo huwa yako wazi kwa kila mtu, kwa kiasi ikawa leo watu ni wepesi kukuuliza ipo aya ama ipo hadithi. Tatu, hichi kifungu cha tatu ni muhimu sana tukielewe, kina undani wa kifiqhi sana. Wengine wamesema albid'a hiya idkhalu shay'in fi ad-din wa huwa laysa min ad-din biqasdi at-tashri'. Bid'a ni kuingiza kitu katika dini, shaeleza mambo ya dini, na uhakikishe kwamba kitu hiki si katika dini, kwa maana hakuna dalili, shaeleza, na kwa kukusudia kwamba wewe waweka ni sharia, yani iwepo nia, iwepo kukusudia. Mfano, unapoingia katika kuswali swala ya asubuhi mathalan, sala ya asubuhi ni dini, ni katika dini ambayo haruhusiwi mwanadamu kuongeza chake wala kupunguza. Na tendo lile la sala ya asubuhi lina mwongozo wa kisharia kutoka mwanzo mpaka mwisho. Utaanza vipi, utafanya nini, hakuna kitu ambacho umeatiwa nafasi wewe kuweka.
Utaanza na takbiratul ihram, utasoma suratul Fatiha, utasoma sura min alquran, utarukuu, fanya i'tidali min arrukuu, sijida, julus mpaka mwisho. Na yale yanayofanyika kimatendo na kimaneno, yote yale yana mwongozo. Wewe uruhusiwi kuongea. Lakini wakati unasali wewe, wasali asubuhi, umeamua kuvaa kofia usali. Taban katika sharti za swala hakuna kuvaa kofia. Katika sunna za swala hakuna kuvaa kofia. Hakuna. Sijui kama kuna kitabu chochote cha fiqh au mwanachuoni asema katika mustahabatu salat au katika shurutu salat uvae nini? Kofia mathalan, ama uvae kanzu, ama uvae kikoi ama nini. Hakuna. Sharti ya sala imekwambia ni satrul aura almarufa, kustiri tupu. Sasa lakini wewe ukavaa kofia, ikiwa umevaa tu kofia kama vazi uenda kuswali haina tatizo, hujafanya bid'a. Lakini unapovaa kofia ikiwa ndani ya imani yako kwamba katika sharti za kuswali asubuhi ni lazima nivae nini? Kofia, yani umeifanya ni kama kurukuu na kama sijida na kama kusoma suratul Fatiha, hapo umefanya bid'a. Na hili ndipo wanapokusudia biqasdi at-tashri', sio tu kutenda. Wewe waweza kuwa wasali ukainua mkono wako ukajikuna hivi, ipo kwenye swala hii? Katika amal, matendo ya swala iko kunyanyua mkono, kujikuna hapa? Hakuna. Lakini tu kama binadamu ulikuwa wasali ukanyanyua mkono wako ukajikuna, maadamu bado hujatia nia kwamba hii ni sehemu ya nini ya sala, haijawa bid'a. Wa ila itakuwa tukiingia kwenye sala, harakati yoyote inayofanyika hata ndogo yaweza kuwa ni bid'a, harakati yoyote, kwa sababu haimo kwenye swala hiyo, haiwi bid'a kwa sababu hukukusudia. Na hapa ndipo utakuja kuona baadhi ya fatwa za maulama wetu mathalan kuhusu suala lenye mjadala. Nataka kulitaja kama mfano, siko katika leo kulieleza usawa wake na dalili zake na nini. Ashahadatu thalitha. Leo kuna mjadala mkubwa mathalan kwa Mashia Imamia, kwa nini wanapoadhini wanasema ashhadu anna aliyan waliyullah, katika kipindi ambacho sisi tunajua mwadhini shahada ni mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah na ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Sasa hii ya tatu ni vipi? Mfano, ukienda ukisoma fatwa ya As-Sayyidul Khoei katika Minhaju Salihin au katika vitabu vyake vya fiqh, anapoeleza kuhusu shahada ya tatu katika adhan, asema walaysat juz'an min al-adhan, shahada ya tatu si sehemu katika mwadhini, si juzu, kwa sababu ajzaul adhan ni takbir, shahada la ilaha illa Allah, shahadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala khairil amal, mpaka kumaliza. Kwa hivyo asema ash-shahadatu thalitha laysat juz'an min al-adhan, na yule anayeadhini hatakikani awe na qasdul juz'iyya. Hapa ndipo ninapotaka mimi. Wakati akisema ashhadu anna aliyan waliyullah, asiwe na nia kwamba hili ni juz'un min al-adhan. Akiwa na nia hiyo anaweza kuingia kwenye bid'a. Sasa hapa kidogo ukizungumza na mashia huwa ni rahisi kufahamiana kwa lugha hii, lakini ukizungumza na madhehebu mengine huwa ni lazima kutumike lugha nyingine. Na hapa unajua communication ni muhimu sana.
Matatizo mingi ya kimadhahabi ni suala la nini? La communication. Na ndio utakuta Qur'ani imekwambia ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Imekupa choice tatu katika kuingiana na watu, katika ile communication yako na watu. Utumie hikma kwa maana ya burhan, utumie mauidha hasana, sitaki kuzieleza hizi ni mada pia, mauidha hasana ni nini, hikma ni nini, na utumie aljidalu billati hiya ahsan, ambayo mara nyingi tumeambiwa wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan. Sijui hapa Tanzania, lakini kwetu Kenya na hususan Lamu, na mara nyingi tukizungumza Lamu hasa kwa ndugu zetu ahli sunna, tunazungumza makao muhimu sana ya maulama na ilmu katika East Africa. Ipo tabia Ijumaa sala ya Isha, madhini wa Isha wakiadhini wanaanza waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allahu akbar, Allahu akbar. Maarufu hii, sijui hapa Dar es Salaam na huko Tanzania, husus madhini wa alfajiri wa kwanza, kwa na madhini wa kwanza na wa pili, na madhini wa Isha kila siku, na madhini wa siku ya Juma, salatul Juma. Sasa wakati kukija mijadala hii ya shahada ya tatu, mara nyingi mimi huwa napenda kutumia mlango huu. Nawaambia sisi kusema ashhadu anna aliyan waliyullah ni kama vile nyinyi mnavyosema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, kwa sababu katika riwaya za adhan hakuna waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Wengine hukujibu wakakwambia, lakini sisi huweka mwanzo, nyinyi huingiza katikati. Sisi huweka mwanzo na mwisho, manake mwanzo wa man ahsanu qawlan na mwisho wakasema inna Allaha wa malaikatahu. Mimi huwajibu bid'a ni bid'a, ukiiweka mwanzo, ukiiweka kati, ukiiweka mwisho. Sehemu haibadilishi uzushi. Uzushi ni nini? Ni uzushi. Kwa sababu ukiwa tunataka kwenda na sunna ya Bwana Mtume, kwa hivyo hakuna waman ahsanu qawlan kwa Mtume, wala hakuna inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ikiwa tutakwenda na sunna, ukiengeza katika swala mwanzo umeengeza, ukiengeza katikati katika raka ya pili umeengeza, ukiengeza mwisho umefanya nini? Kwa hivyo taghayyurul makan la yughayyiru almadhmun. Hiki ni kitabu ha? Kikiwekwa hapa juu ya meza ni nini? Ni kitabu. Kikiwekwa juu ya kichwa changu ni kitabu. Tukikiweka chini kwenye ardhi ni nini? Ni kitabu. Kikiwa ndani ya kabati ni nini? Ni kitabu. Kwa hivyo wanasema kubadilika mahali na sehemu hakubadilishi kitu, ha? Kitu kinabaki ni kile kile kile. Wewe uko hapa holi ni wewe, ukiweko nyumbani ni wewe wewe, ukiweko kazini dukani ni wewe wewe. Sasa suala ni hili, mimi sisemi ni bid'a kusema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Suala ni hili, yule anayesema waman ahsanu qawlan, hal yaqsidu bihi bihadha alqawl annahu juz'un min aladhan? Je, anakusudia kwamba hii ni sehemu katika mwadhini au asema tu kusoma kama aya na kutabaruku na aya? Hapa ndipo panapotofautisha bid'a na isokuwa bid'a.
Hapa hapa ndipo muhimu. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Sivyo hadithi inavyotuambia? Hata ibada ni kudhalilika, niliwaambia juzi, lakini si hapa. Ibada inatengenezwa na viungo viwili. Kwanza ni kunyenyekea na kudhalilika, kiungo cha kwanza ni tendo lenyewe. Kiungo cha pili ni hali ya kihisia na ya kifikra ya anayedhalilika, ana imani gani juu ya kile anachokidhalilikia. Wewe unapomuinamia kiumbe kama wewe, ukainamisha, ukarukuu kwa imani kwamba yeye ni Mungu ama ana sifa katika sifa za Mungu, wewe umeshakuwa umefanya shirki. Sio tendo lenyewe peke yake linakufanya mushrika. Imani inayokuweko nyuma ya tendo ndio inakufanya wewe mushriki. Na kwa msingi huu ndio twasema malaika walipomsujudia Adam hawakuwa nani? Mushrikin. Ndugu zake Yusuf na baba yake na mama yake walipomsujudia nani? Yusuf, hawakuwa mushrikin, kwa sababu hawakuwa na imani kwamba Yusuf ni nani? Ni Mungu. Na mimi ninapolibusu kaburi, inategemea imani yangu ni nini kuhusu yule aliyoko ndani ya ile kaburi. Ikiwa imani yangu yule ni Mungu au ana sifa miongoni mwa sifa za nani? Za Mungu, kama yeye ndio muumbaji, yeye ndio, hapo bila shaka umefanya shirki na umekuwa mushriki. Na sidhani leo Waislamu wote wale wanaozuru makaburi au wakafika kuyabusu makaburi kwamba wao wana imani kwamba yule aliyoko ndani ya kaburi ni Mungu ama ana sifa za Mungu. Sidhani. Kitu kinakwenda na nini? Na nia. Na ndio utaona ndugu zangu, tendo moja hilo hilo linaweza kusifiwa ni shirki na tendo moja hilo hilo linaweza kusifiwa ni ibada. Inategemea nia ya anayetenda. Na ndipo utaona Mwenyezi Mungu aliwaambia, jana niliwasomea hii aya, aliwaambia masahaba, pamoja na kwamba Makuraishi walikuwa wakifanya sa'i baina ya Safa na nini na Marwa, na nyinyi endeleeni kufanya sa'i. Tatizo haliko kwenye kutembea kwenu baina ya Safa na Marwa, tatizo liko kwenye imani yenu na imani yao. Wao walikuwa wakiamini wanamwabudu Isaf na nini na Naila, nyinyi hamuna imani ya kumwabudu Isaf na Naila. Nyinyi mwatembea kwa sababu mamake Nabii Allah Ismail alitembea pale na Mungu akatuamrisha tutembee kufuata nyayo zake. Sasa utamwona yule yule Muislamu leo anaokwenda baina Safa na Marwa hana tofauti. Lau zamani kulikuwa kuna hizi move, tungewaona Makuraishi wanavyofanya kufri zao kama vile sisi tunavyotembea pale. Sasa je, sisi na wao ni sawa? Kwani Makuraishi walikuwa hawafanyi tawafu katika Al-Kaaba? Walikifanya. Walikiwafanyia nani? Masanamu walioko pale. Mimi na wewe tunapofanya tawafu tunamfanyia nani? Sanamu alikuweko pale? Zile bloki, ule ukuta wa Al-Kaaba ndio tunauabudu sisi. Wewe unapoelekea kibla, si umeambiwa Mungu uko kila mahali, fa aina ma tuwallu fathamma wajhullah. Kwa nini tunalelekea jengo limezojengwa kwa mawe na simiti na nini? Lile jengo ni Mungu? Imani ya Waislamu hivi yaamini kwamba lile jengo ni Mungu? Sasa kuna tofauti gani ya anayeswali akalilekea lile jengo la Al-Kaaba na yule mwingine anayeswali ikiwa mbele yake au ubavuni mwake kuna kaburi, na ikiwa imani zao wote hawamswalii yule aliyoko kaburini wala lile jengo la Al-Kaaba, wanamswalia Mungu wakitaka kuwa pale ni mahala patakatifu. Wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Sasa nia ya mtu ina mchango mkubwa.
wa kukuonesha tendo hili ni bid'a ama si bid'a. Na ilipokuwa nia, mara nyingi hakuna anayezijua isipokuwa yule mwenyewe ama muumba wake. Sisi ni makosa sana kufanya haraka kuingia kuwahukumia watu nia zao. Huwezi kunijua nia yangu na mimi siwezi kukujua nia yako. Tumeingia msikitini sote kuswali, nani amjua kila mtu amekuja kwa ikhlas ama amekuja kwa ria? Nani anayemjua mwenzake kwamba huyu amekuja kuswali kwa ajili ya Mungu na huyu amekuja kuswali kuonesha watu? Kuna anayejua mambo haya? Na yajua mambo haya ni mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ajua ya dhahiri na ya ndani ya nyoyo zetu. Sasa mimi nitakuhukumu vipi wewe ni mushrik ama ni mubtadia ama ni kafir kwa kukuona tendo nde ambalo silielewi tendo lile lina msukumo wa nia gani ndani ya moyo wako, isipokuwa nikuulize mwenyewe. Je, wewe waliabudu ili kaburi? Ukiniambia naam naliabudu, nakwambia wewe mushrik. Hiki ni kifungu nitatosheka nacho katika kutaja mifano. Sasa zifungu hizi zitatu, kwamba albid'a ni kuingiza jambo katika dini kwanza, pili, na jambo lenyewe liwe halina dalili katika dini pili, tatu, wakati unapoingiza unakuwa na nia ya kukusudia kwamba mimi nalifanya hili ni katika dini, sio nalifanya tu pengine kiharakati zangu tu. Hapo tunaweza kuweza kuweka mizani, hii ni bid'a na hii ni si bid'a. Ukishakujenga mizani hii, ndipo sasa twataka tuweke orodha sasa, list ndefu ya yale mambo watu wanayosema ni bid'a au kuna mijadala, tulichukue moja moja tuliingize katika mizani hizi tatu. Mathalan, katika tendo moja linaosifiwa kwa wasifu wa bid'a ni hili tunaloendelea nalo leo hapa, iqamatu majalisi al-Imam al-Husayn alayhi salam. Allahumma salli. Haya tunayofanya sisi ni bid'a. Sasa bila ya chuki wala nini, tujaribu wala kwenda kielimu. Kwanza pana muhimu umuulize yule anayekuambia haya mnayoyafanya nyinyi ni bid'a, kwanza muulize akupe concept yake ya bid'a ili musiwe katika 6 na 9. Sawa vizuri jamanini? Sasa nafikiri mtaunganisha na kule nyuma nilisema kuna haja kwanza kuassis kitu kinaitwa nini? Mafhumu. Yaweza kuwa wewe wamwambia si bid'a na yeye akwambia ni bid'a, kumbe bid'a kwake ni 6, wewe bid'a kwako ni ngapi? Ni 9. Sasa hamufiki kwenye matokeo. Kwa hivyo kabla hamujaenda kujadiliana ni bid'a ama si bid'a, kwanza kaeni muulizane bid'a ni nini. Akikwambia bid'a ni kila jambo ambalo halikufanywa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala. Kwa kutaanza mjadala hapo, je, Mtume aliweka majlis ama hakuweka? Au mkikubaliana kwamba bid'a ni kuingiza kitu kwenye dini nacho hakimo kwenye dini kwa kukusudia kukiweka ndani ya dini. Sasa tunauliza, haya tunayoyafanya yamo kwenye dini ama hayamo? Yako na dalili za kuthibitisha ama hayamo? Kwani tunafanya nini sisi Ashura?
Ashura au katika hizi majalis ni mkusanyiko wa matendo mengi ndani. Tuchukue moja moja la. Kwanza tunahuzunika kumuhuzunikia mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala. Kisha tunalia kumlilia mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala. Kisha tunatoa mashairi ya huzni na ya kumsifu na ya kumuomboleza mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha tunaelimishana ndani ya hizi majlis Uislamu kupitia aya za Qur'ani na riwayat, twafundishana, twasomeshana, twaedheana mpaka mwisho. Kisha twajipiga makonde. Sasa moja moja ala tuangalie limo kwenye dini ama halimo, lilifanywa na Mtume ama halikufanywa. Mtu wa kwanza aliyeanza kusimamisha huzni na kilio kwa al-Imamu al-Hussein ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hizi ni hadithi zipo katika vitabu vya madhehebu yote, si moja wala si mbili wala si tatu, ni asharat. Musnad Ahmad, Musnad Imam Ahmad, mmoja katika maimamu wanne wa Kisuni, Mustadrakul Hakim, al-Imam al-Hakim, Majma'u Zawad li Ibn Hajar al-Haythami, na mpaka mwisho, kwa matamshi tofauti tofauti, lakini wote wanukuu tukio hili, siku ambayo Fatimatu Zahra alayha salam alijifungua, akapelekewa babu yake mjukuu huyu kwamba binti yako amejifungua, kuna mjukuu wa pili amekuja duniani. Na yeye akatoka kwenda kumlaki mjukuu wake siku ya mazao yake. Akiweko pale, baadhi ya riwayat zatuambia Asma binti Umais ndio alikuwa mpokezi, sio aliyempokea Imam Hussein. Akiweko baadhi ya riwayat Ummu Salama, Ummul Mu'minin. Kuingia Mtume sallallahu alayhi wa sallam asema, nipatieni mjukuu wangu nimshike. Akaletwa, baadhi ya muarikhina asema akiwa ametatiwa kitambara rangi ya mandano, akampokea, akamwadhinia sikio la kulia, akakimu sikio la kushoto. Muda si muda, riwaya tuambia ni Asma, nyingine tuambia ni Ummu Salama, wamuona Mtume walia, alia mpaka matozi yanateremka katika uso wake. Wamuuliza, leo ni siku ya furaha ya Rasulullah, binti yako amejifungua salama salimini, wewe umepata mjukuu leo wa pili. Kama babu ndani ya nyumba, wewe siku ile huwa ni furaha. Alyawm yaumu farah wa laysa yawma huzn, leo ni siku ya furaha, si siku ya huzuni. Lima tabki ya Rasulullah, kwa nini walia ya Rasulullah? Amwambia, abki ala ibni hadha, namlilia mtoto wangu huyu. Kwa nini wamlilia mtoto wangu huyo? Asema taktuluhu alfi'atul baghiya, nalilia, nafanya maombolezi na huzunika na siku ya mauaji yake ambayo haijafika. Haijafika, itafika baada ya nini? Ya miaka. Asema taktuluhu alfi'atul baghiya, Kitamuua yeye kipote ama kundi la upotevu litakuja kumuua. Ndio mimi nalia leo kusimamisha msiba juu ya mtoto huyu. Sasa wewe wataka kunambia mtume hakufanya, nikilia mimi sijui wataka afanye vipi? Baadhi ya riwayat, siku moja asema Ummu Salama, nimeingia, mtume ameingia nyumbani hajisikii vizuri, akamwambia Ummul Mu'minina Ummu Salama, nataka kupumzika. Kwa hivyo Ummu Salama asema nikawa nahakikisha, kwa sababu hao wajukuu zake walikuwa wakishakujua babu yao yuko pale, huwa saa zote ni kwenda kumrukia. Ni mwajua mtume mpaka akiswali Imam Hussein na Imam Hassan wakija wakipanda mgongoni mwake na akirefusha sijida kwa sababu hataki kumuudhi Hussein. Riwayat ziko, masahaba wakafanya wasiwasi, wakafikiri pengine mtume kapatikana na ugonjwa maana nini. Alipomaliza kusali ambiwa atalta sujuda ya Rasulullah, umerefusha sana sijida. Akawaambia ndio, zipendi zangu walikuwa wako juu ya nini? Ya mgongo wangu, nikawasubiri mpaka wateremke. Mtume ni yule alikuwa akiwa kwenye mimbar ahutubu msikitini, akiwaona wameingia ni wadogo wanakwenda kumkimbilia babu yao, alikinyamaza kutoa khutba, akiteremka kwanza akaenda akiwabeba. Akikata khutba huko katika msikiti huko katika ibada aongoza, akistopisha katikati, akiteremka, akimweka Hassan hapa na Hussein hapa, akipanda nao juu ya mimbar, kisha akimwambia Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma. Allahumma salli ala Muhammad. Akimwambia e Mungu, mimi nawapenda hao watoto wawili na nakuomba na wewe wapende. Riwaya yasema Ummul Mu'minin Ummu Salama anashughulika na kazi za nyumba, mara Imam Hussein kapita mbio kaingia chumbani kwa babu yake. Ummu Salama akakimbilia ili asimwamshe. Akifika asema namkuta amekaa kwenye tumbo la babu yake. Babu yake amelala, Imam Hussein amepanda kwenye tumbo amekaa, na akamkuta mtume yuwalia. Yuwalia, yabki. Sasa hii sio siku ile ya kuzaa, hii nyingine ashakuwa atembea Imam Hussein. Yualia. Akashtuka Ummu Salama, kuna nini ya Rasulullah? Amwambia, namlilia mtoto wangu huyu aliyokaa juu ya mwili wangu. Jibrili handa kuondoka hivi sasa hapa. Jibrili alikuweko hapa, amekuja akapanda huyu, mimi vile ninavyompenda. Jibrili amesimama, anaambia mtoto wako huyu atauawa na ameniletea mtanga huu kutoka Karbala. Akamuonesha Ummu Salama, kama na huu ni turbatu Karbala, ameniletea Jibril kutoka wapi? Karbala. Akampatia Ummu Salama, akamwambia huu baki nao, siku yoyote utakao kuona huu mtanga umebadilika rangi, umekuwa rangi ya damu, jua ya Hussein ashauawa. Na kabisa watu wa Madina, habari ya kwanza, zamani hakuna simu, hakuna mobile, habari inaofanyika Iraq itafika Madina baada ya mwezi mmoja. Mtu wa kwanza aliyetangaza habari ya kifo cha Imam Hussein Madina ni nani? Ummu Salama. Mtana ule ule afungua sanduku, akifunga, akiuangalia, ulipobadilika rangi akawaambia watu wa Madina, kutila al-Hussein, kutila al-Hussein. Kamwona Mtume ameushikilia mtanga wa Karbala, anaubusu. Sioni kuna kitu zaidi sisi tunafanya mpaka sasa ambacho Mtume hajakifanya. Naam, sitaki kutoka kwenye mada. Wengine wanakuuliza mbona munautilia maanani sana turbatu Karbala, kwa nini msichukue turbatul Madina wa babu yake? Alaysa Rasulullah huwa afdalul khalq wa sayyidul mursalin, si Mtume ndiye mbora kuliko Hussein? Kwa hivyo ulikuwa turabul Madina uwe bora kuliko turabu Karbala. Nakwambia hujakosa, wala hakuna mshia, imamia, ithna sharia yoyote anayeamini kwamba Hussein ni mbora kuliko Mtume, la, bali mwenyewe Imamu Shia, Sayyidul Wasiyin wa Imamul Muttaqin, Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Mwenyewe asema ana abdun min abidi Muhammad, ana abdun min abidi Muhammad.